Waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitu kilichotokea siku ya jana, Harmonize ameendelea kutema cheche akiwashutumu record label ambayo ilikuwa inamdhamini kipindi hicho. Nazungumzia record label ya Wasafi, ambapo tunaona kuna mgogoro mkubwa sana ama conflict ambayo tunaona imeweza kuingia pale, ambapo Harmonize ameweza kutoboa siri kwamba kitu gani ambacho kimeweza kutokea na ameweza kuweka bayana kile ambacho nakiona hakiko sawa, na pia ameweza kutoboa siri nyingi sana ambazo tulikuwa hatuzifahamu, na kiukweli wengi wameshangazwa na mambo ambayo yameonekana kumtokea Harmonize. Sasa inaonekana Harmonize katika ngoma ambayo aliweza kuifanya kipindi akiwa record label ya Wasafi, Kwangwaru, imeweza kuingia katika headline nyingine, au sio? Ameweza kutoboa siri ya kile ambacho kimeweza kutokea na naweza kusomea hapa ambapo ameandika, "I know you can't believe this. I've never collected one USD from publishing all the music that I've been dropping over 7 years. Over hit songs. Remember, I own that master, but I don't know who is collecting. Lord, I need them back. Remember, I have one. I am here for her future. Yani, I have a daughter. I'm here for her future. I need good life to work so hard to be here. Masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, then someone chopping my money like that. Mziki hii ni platform ambayo inasimamia mziki. You are responsible to show me a way to get all this. If you don't know, then I am leaving in the morning. I will thank you for having me." Sasa hapa ameongea kwa maneno ya Kiingereza kidogo kwamba huwezi kuamini na hamwezi kuamini kwamba hajawahi kupata hata dola moja kutoka kwenye mziki ambao ameweza kudondosha miaka 7 iliyopita, na ilikuwa ni hit song kama mnakumbuka, na kiukweli hajui ni nani ambaye anakusanya hizo pesa, au sio? Na ana mtoto mdogo, binti mdogo Zuu, na pia yupo kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya maisha ya Zuu. Kwa hiyo masimango na manyanyaso aliyopitia kiukweli, kuna mtu ambaye pia anachukua pesa zake, au sio? Sasa kiufupi hatufahamu ambacho kimeonekana. Yani kimetokea, hatufahamu ni nani ambaye anachukua pesa za Harmonize, na kinamna fulani inaonekana mziki wanafahamu ni nani ambaye anachukua hizo pesa, na kama hatamuonyesha basi ataweza kuondoka. Hakuishia hapo Harmonize. Hii habari ni ndefu sana. Ehe, utafahamu hapa ambapo Harmonize ameendelea tena na kusema kwamba even Kwangwaru over 100 million someone chopping that money so comfortable kama katunga yeye. Usikute, ndio maana walikuwa wanapambana sana nipotee, walijua nikifikia level hii, nikifikia hii level ya sasa watatapika, usumbufu utajitokeza. It's time baby boy, this need his money. I don't like fighting but I have to, kwamba hata Kwangwaru sasa sijajua kuna ngoma ambazo Harmonize haingizi pesa, na kiufupi yeye mwenyewe amesema kwamba kuna mtu anachukua pesa ya ngoma hiyo kama akatunga yeye, au sio? Ni kama katunga yeye, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tunakumbuka ngoma hii aliimba na Diamond Platnumz, au sio? Na kiufupi hapa amemtaja, inawezekana atakuwa amemtaja Diamond kinamna fulani kwamba anahusika kwa moja kwa moja, lakini ni kama ametunga yeye, yani Diamond kachukua pesa like kama ametunga yeye, au sio? Ijapo hajamtaja jina, amesema someone anachukua hela kama katunga yeye, na ndio maana walikuwa wanapambana na kwamba apotee, wakijua akifikia level hii maana yake ni kwamba watajua kabisa kwamba usumbufu utajitokeza, au sio? Haya, tunaendelea. Baada ya hapo kuishia tena, Harmonize ameweza kudondosha tena ukurasa mwingine, akaandika, When I submit my music to the distributors, there is someone submitting on they are published companies just like they own that. Kwamba anapoenda kupeleka mziki wake kwa wale madistributors, au sio? Wanaosambaza mziki, kuna mwingine pia anaenda pia kujisubmit kwamba yeye ndio mmiliki wa hizo ngoma. Yaani yeye anawapa wale wasambazaji kwamba ngoma yangu ni hii hapa, alafu kuna mwingine pia anaendelea anasema kwamba hizi ngoma ni za kwake. Au mchezo ni hatari sana. Akaandika, even that I have paid 6 million T shillings to get my master. How you collect all my money? This can do bad thing and keep smiling on your face na kukutangaza huna hela na acha basi muziki wenyewe mfurahi. I'm sure hakuna producer yoyote anayepata publishing writing. Lol, they have put it names as producer and the composer of those songs. Lawama za producers zinahamia kwa wasanii. It's time to stop that. Msitumie madhaifu ya watu kujinufaisha. Remember, I have to say this for future of all your favorite artists. Thank me later. Kwamba aliwalipa milioni 600. Na hizi milioni 600 aliwalipa WCB. Lakini kwa nini wanaendelea kukusanya pesa zake? Ni kwamba wenyewe kwa kuwa yeye aliweza kuwalipa zile pesa, lakini still bado pesa zake bado zinakusanywa na washikaji. Yaani kiufupi hatufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Yaani kuwalipa pesa then wanaendelea kuchukua pesa zake ni kitu ambacho kiko so confused, au sio? Kwa watu wengi wamekuwa confused na hii habari, au sio? Lakini kiukweli anasema kwamba basi niache mziki ili nyewe mfurahi, lakini hakuna producer anayepata hizo haki. Yaani kwa mfano Stukizi akitengeneza beat nini pale instrumental vitu kama hivyo, akisubmit 1 2 3, msanii akaweka pale sound fresh, then ikawa hewani, ni kwamba wenyewe wanasema kwamba huyo sio producer, wanaandika jina lingine, kwa wanatengeneza pesa kwa staili hiyo. Sasa bwana yeye amesema kwamba haogopi. Kumbuka kuna Tetema, kuna nyimbo kibao tu zimefanya vizuri. Haya, sasa kuna nyingine tena Harmonize ameweza kushusha tena, au sio? Na nikukumbushe tu Harmonize kikweli ameonekana kukasirishwa sana na mambo ambayo yameonekana kuendelea, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize amechoshwa na mambo ambayo yameonekana kuendelea, na watu wamekuwa wakiiba ngoma zake, wakiiba pesa zake, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize amekasirika. Sasa basi tunaomba tunaona kabisa kwamba Harmonize amekasirika na wameweza kuchukua pesa zake. Je, nani alaumiwe? Je, nani alaumiwe? Na inaonekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. Wengine wanaonekana kumponda Harmonize, au sio? Kama mmoja anasema kwamba miaka sasa ushapita miezi, ulikuwa huone kama unadhulumiwa, kututia aibu tu wa Makonde. Ila mmoja ya shabiki wa Harmonize akasema Mwambie ndio aliyetuma uongo uongo unaendelea hapa TZ, kipindi kile hivi vitu havikuwepo. Haya, mwingine anasema kwamba mashetani ya Kimakonde leo imeamka, acha aseme kila kitu alafu hakuna atakayemjibu chochote, litajiona boya lenyewe. Haya, kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Sasa inaonyesha kabisa kwamba Harmonize kuna jambo ambalo linaendelea, na kiufupi inaonyesha kabisa kwamba Harmonize kiukweli hapendezwi na mambo yanayoendelea. Lakini pia aliendelea kuandika maneno pale akisema kwamba I'm fighting for everyone and I'm cool to die alone, even no one can kill me when God is not ready and my people still need me. All I need is everyone to make what he deserves. Tembo sasa nikiacha kuimba mtakula wapi? You have to stop putting copyright on my music. I've paid you, I don't know you. Au sio? Kwamba anapambana kwa kila mtu au sio? Na hata kama wakimuua fresh tu, kwa sababu kama Mungu hajapanga basi hakuna atakayeweza kumdhuru, kwa sababu watu wanamhitaji. Lakini sasa akiacha mziki wengine watakula wapi? Kwa hiyo aache kuput copyright katika ngoma zake, au sio? Na kiufupi tu ni kwamba copyright sio masiara, na mnaweza kuwazana pengine ni kitu cha masiara kabisa, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba copyright ndugu yangu upate chochote, yani ngoma inaenda kule, yani mpunga wote unamiminika kule. Haya, aliandika pia akasema even Ray hasn't made a dime from Tetema. Raised Maluma got Hispanic endorsement worth millions of dollars because of Tetema and he holds majority right to that songs. Yani hapa ndugu yangu hata Rayvany mwenyewe yani hachukui hata moja, hachukui hata mishing moja katika ngoma ya Tetema. Lakini pia Maluma kwa sababu ana Hispanic endorsement, yani ameweka udhamini wake pale, ni kwamba udhamini wake katika ngoma ile ya Tetema ambapo ameweka katika mahadhi ya Kihispaniola, tunaona anatengeneza pesa nyingi sana na anachukua right nyingi sana ya Rayvany. Yani imagine mtu unaimba ngoma afu upate hata moja, hatari sana. Lakini pia kuishia hapo, na inaonyesha kabisa kwamba amekasirishwa. Akaandika she's single, mnafiki wapi? Haya bwana, haya. Lakini pia anasema hela zangu zitarudi, msijali, kwani mnanisapoti kwa mapenzi, ni haki yangu kutetea jasho langu, jasho lenu. Just imagine. Haya, hayo ndio yalikuwa ya Harmonize. Dondosha maoni yako, uniambie una lipi la kuzungumzia kuhusiana na sakata la Harmonize kulalamika wanamuibia pesa zake. Dondosha maoni yako, usisahau kusubscribe, share, like and comment.